Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi. Hababnaka ya habibi, dhikruka fina yumna wa shimala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu tuliohudhuria katika hadhara tukufu hii ya Bwana Mtukufu Ghauthul Adham Sayyid Abdul Qadir Jilani, mapenzi makubwa ya ndugu yangu Khalifa Jafar kunitanguliza mimi niseme katika hadhara hii tukufu ni kwa sababu heshima hii alianza kunipa Abu Ruhina Alhabibi Sayyiduna Sayyid wa Qudwatina Sheikh Salim bin Mubaraka. Heshima hii alianza kutupa yeye, na alikuwa na haki ya kutupa kwa sababu yeye na Abu Ruhi, yeye na baba wa roho yangu, akhul kabir wa akhu saghir. Hizi ni manhaji. Mimi ni mwana, ni mtoto wa Sheikh Muhammad Nasr Abdallah Al-Qadiri radhiallahu anhu. Yeye Sheikh Salim ni mtoto wa Sharif wa Sayyid Saleh Azzaddin. Sayyid Saleh Azzaddin na Sheikh Muhammad Nasr hawa ndo wale tulioambia wakudwatuna wa murabbi arwahina. Hawa ni ndugu wawili, waliishi katika zama moja, katika wakati mmoja. Lakini wakati tukiwataja hawa, pasije pakaingia katika nafsi fi qulubi alladhi fihi laysa fihi swafa, kwamba walikuwa hakuna watu watukufu kushinda hao, kusije kukaingia hilo. Isipokuwa labda mimi niwaulize kiswali kitu kimoja. Kipofu akiwa ni kipofu, siku atakapoona macho akafunguka, kile cha kwanza atakachokiona ndio kitu kizuri duniani kuliko chochote. Ndivyo sivyo? Sasa nami nilikuwa kipofu, kwa hiyo nilipomuona Sheikh Salim nikaona ndo mzuri kuliko wote. Kwa hiyo si kwamba hakuna wazuri. Yawezekana kuna wazuri kushinda yeye, lakini ndo jicho la kipofu limeanza kumuona. Mabwana wakubwa, kwa nasabu zetu wote hapa katika hadhara hii, kila mmoja atajinafasi, atajisema, lakini hakuna atakayezidi damu ya Bwana Mtume Muhammad. Yaani wewe kuwa na cheo utakachokuwa nacho, kuwa na elimu utakayekuwa nayo, kuwa na bishara utakazokuwa nazo, kuwa na daraja wal maani wal bishara, ukawa nukaba, ukawa nujaba, ukawa budala, ukawa autadu, hauwezi kumzidi damu ya Bwana Mtume Muhammad. Baraka yote hii unaiona tunatanawari nayo ni uwepo wa damu ya Mtume Muhammad katika hadhara hii. Lau tungekuwa ile kulubu la arifina laha uyunu tara ma la yarahu nadhirina, lau tungekuwa na yale macho ya ndani tungemuona namna Bwana Mtume alivyokuwa akiduru maeneo haya, lakini hawezi kuduru ila anapita katika damu yake mwenyewe Bwana Mtume Muhammad. Sheikh Abdurrazak, kwa idhini yako, kwa ruhusa yako, sina makamu ya kuongea mbele yako, lakini ni ile furaha yako umemwambia Bwana nitangulize mdogo wako, mtoto wako, kwa namna vyovyote nitakavyokuwa siwezi kuwa mbele yako. Wametaja mabwana wakubwa waliokuwa mbele yetu, lakini mtambue yuko Sharifu Abdul Qadir yuko hapa.
Hii ni bwana, ni damu ya Mtume Muhammad. Kuwa darueshi, kuwa nukaba, kuwa nani, huwezi kupanda juu ya damu ya Bwana Mtume Muhammad. Hata ungekuwa unaruka mchana, ukishuka unamkuta Mtume yuko juu. Nataka nitahadharishe hilo. Yaani wewe ruka utakavyoruka, kuwa na elimu utakavyokuwa nayo, kuwa na bishara, angalia mpaka mbingu ya saba, angalia mpaka la nasuti, malakuti, laluhuti, jabaruti, ingia, lakini utaikuta damu ya Bwana Mtume Muhammad bado huwezi kuizidi. Hadhirina, nataka nikutolee mfano. Sayyidina Jibril wakati katika kile kisa al-Miraj alipomuongoza Bwana Mtume Muhammad katika kufika kwenda kule mbingu ya kwanza, alikuwa akitangulia ni nani? Sayyidina Jibril ndio alikuwa akimuongoza, si ndio? Mbingu ya pili katangulia Sayyidina Jibril, ya tatu, ya nne, ya tano. Alipofika pale Sidratul Muntaha akasema ala samai sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqadda Allahumma salli. Nyie mmeshaathirika, mmeshakuwa Wahabi. Mtume au haya makhadhi nilosoma nyie hamuyajui? Nilikuwa nataka nisikie sauti ambayo hapa pasua mtume atahitaji, atajua kwamba kaswaliwa. Ala samai sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam ala. Sisikii pale. Angalia vile alivyokuwa Sayyidina Jibril. Alikwenda pamoja na mbawa zake, akifungua ubao mmoja ni sawa sawa na spidi yake 1070. Sababu Sayyidina Jibril ubao wake mmoja unafunguka mara 1070, mmoja tu. Lakini alifika pale akablow mapigo, watoto wa mtaani tunasema hivyo. Akamwambia bwana mkubwa, hapa kwenye hii zege mimi sipiti. Kwa maana yake ala samai sama Muhammad, nenda. Walipomaliza mbingu saba, akaambia bwana mkubwa, safari yangu mimi na wewe inaishia hapa, na huku wanaingia dhinurania, wanaingia watu wenye nuru inayofanana iliyonukuliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikaja kimvuli. Unajua nye hizi abiati tunazozisoma, sikia hizi abiati tunasema annabi sallu alayhi salawatullahi alayhi, hizi zina maana. Ngoja nyie msije mkasubiri kwamba leo kwa Mwalimu Hassan mtapata aya na hadithi. Hapa mtasikia mambo ya twarika tu, na ndio alotukusanya tukaka hapa. Anasemaje Sheikh Wesu? Hadarna maqaman fihi yughfaru dhanbana fanadhkuru maulana fayakshifu kurubana halawna wala yula alaina fasabaqna bidhikrillahi nahnu alqabail. Sallu ala rasulillah, sallu ala rasulillah, sallu ala rasulillah. Mtu asiyemswalia mtume, mutu bighaidhikum, kufeni kwa hasira yenu. Kama una mapenzi na mtume kufa. Na ukifa fa wallahi nakuapia, ikiwa una dharra, una chembe na mapenzi ya mtume, ukifa unakufa kafiri, hata kama unasali sala tano. Sikia nikwambie, nakumbuka mahali nilikuachia. Wakati mtu anapowekwa kaburini, usifikiri malaika wala akija wanakuuliza man rabbuka, wewe utakuwa ni kenge namba moja kama una tafsiri namna hiyo. Na kama mlikuwa mnasubiri mawaidha yenye ustaarabu kwangu, sio ustaarabu kwa mtu asiyekuwa na mapenzi na Mtume Muhammad. Sasa ukinipenda kwa mawaidha yangu, kwa sababu nikimsema mtume nipende, ukinikasirikia kwa bahati mbaya silali kwako. Kullu dikun swaha thumma istiraha wa kana diku waha daima jailani. Madiku yote, mashehe wote wa sharia wataongea na watalala. Mashehe wa sharia, unajua mashehe wa sharia ni wale wasiokuwa na tarika. Mswalie mtume, maana yake hana ijaza ya Kadiria, ya Razikia, Shadhilia, hana yoyote. Huyu tunamuita ni shekhe wa sharia. Sasa huyu ndo anaitwa kullu dikun swaha Thumma istiraha wa kana dikuaha daima jailan. Mashekhe hao watawika, mwisho watafika mahali watadorora. Wakana diku aha daima jailan. Jogoo wa Said Abdul Qadir Jilani anawika mpaka sabaha mubakira. Mmenielewa maneno mazuri hayo? Narudi kwenye topic yangu.